Moja kati ya movie kali ambazo unatakiwa uzitazame kama bado hujazitazama basi ni hii hapa ambayo inaitwa Nowhere. Hii movie imeachiwa mwaka 2023 na sio mbaya kama utaitazama mwaka 2024 kwa sababu haujachelewa sana. Hii movie inatisha, inasisimua, lakini pia na story ambayo lazima ikuguse wewe mtazamaji. Sasa nitakupa story fupi kuhusiana na hii movie alafu wewe utakuwa judge kwenye comment section. Mimi naitwa Lil CK, twende kazi. Kwenye hii movie kuna huyu binti anaitwa Mia pamoja na mume wake ambaye anaitwa Nico na wapo kwenye nchi ya Uhispania. Sasa kwenye hii nchi kuna utawala umeingia ambao ni mpya, umeipindua serikali ya Uhispania. Sasa hawa washikaji wanakuja kuwa ni madikteta na wanaamuru kwamba watoto, wanawake wajawazito pamoja na wazee hawahitajiki kwenye hii nchi kwa sababu ni kama wanajaza nchi, yani hawana faida. Kwa hiyo wanatakiwa kuuawa na wabaki wanaume peke yao ambao watafanya ukame pamoja na njaa sehemu hiyo uweze kutokomea, yani ni kama nguvu kazi. Sasa kutokana na mkasa huu, Mia pamoja na Nico hawataki kutengana, ukizingatia Mia ni mama mjamzito, yani ana mimba ya Nico. Sasa ukiangalia historia pia inaonyesha kwamba Mia na Nico walikuwa na mtoto wa kike, lakini hawa washikaji ama hawa madikteta waliweza kumuua mtoto huyo. Kwa hiyo hawataki tena kitu kama hichi kijitokeza kwa mtoto wao ambaye anakuja, ama hawa watu wawili waweze kutengana. So kuna huyu jamaa ambaye anafanya kazi bandarini na yeye anapokea pesa kwa baadhi ya watu ambao anawafanyia mpango, wanafichwa kwenye makontena na kuweza kusafirishwa kwenye nchi nyingine ambayo inaitwa Ireland. So Mia na Nico walikuwa ni moja kati ya watu ambao walitoa pesa ili waweze kupata hiyo huduma ya kusafirishwa kutoka nchi ya Uhispania mpaka kwenda kwenye nchi ambayo ni safe ama yenye usalama ya Ireland. Sasa kama nilivyokuambia, sio Mia na Nico tu ambao wanahitaji kupewa hii huduma, bali kuna watu wengine pia ambao walikuwa wametoa pesa kwa ajili ya kusafirishwa kuelekea Ireland. Sasa hii siku Mia na Nico wanakuja kutenganishwa makontena, yani walitakiwa kukaa kwenye kontena moja kama mpenzi na mtu wake, lakini hawa watu wanakuja kuwatenganisha wanaume pamoja na wanawake, wanakaa peke yao. So Mia na Nico wanakuja kutenganishwa hapa. Siku ya kwenda bandarini imefika na haya makontena yalikuwa yanapakizwa kwenye meli, lakini serikali ya kidikteta inakuja kugundua kwamba kuna wanaume walikuwa wanakimbia kwenye hii nchi ya Uhispania. Kwa hiyo inaenda kufika na kukagua hii mizigo, lakini kitu kibaya zaidi ni kwamba waliweza kumimina risasi kwenye kontena la kina Mia. Mia aliweza kusikia marumbano ya hawa watu ambao walikuwa wanaambiwa kwamba wafungue hilo kontena. So Mia aliweza kujificha juu ya mizigo kwenye kontena hilo hapo. Wale ambao walikuwa hawajasanuka basi waliweza kukipata cha moto kwa sababu risasi zilimiminwa hapo na watu walikufa sana. So kontena la Mia linabaki kunusurika likiwa na Mia ndani peke yake, linapakizwa kwenye meli na makontena mengine akiwemo Nico pia kontena lake liliweza kupakizwa kwenye meli hiyo hapo. Safari inaanza. Na wakiwa safarini meli inazidi kusonga mbele na kata maji ya bahari. Sasa Mia kwa sababu alikuwa kwenye kontena peke yake, alijaribu kumpigia Nico mpenzi wake. Nico kweli alipokea simu na kumwambia kwamba wataonana wakishafika kwa sababu yeye pia yupo kwenye kontena. Kwa hiyo mambo yalikuwa ni shwari tu. Sasa kitu kibaya ni kwamba mawimbi kwenye bahari yalianza kuwa makubwa zaidi. So meli ilikuwa yumba yumba kinoma noma. Sasa baadhi ya makontena yakajikuta yanaanguka chini ya bahari, ikiwemo kontena la Mia pamoja na makontena mengine ambayo yalikuwepo hapo pamoja na lile ambalo alipanda Nico. Sasa Mia anakuja kusanuka kwamba haya makontena hayapo tena kwenye meli, anakuja kuchungulia kupitia matundu ambayo risasi zilipita wakati ule wale madikteta wanafyatua. Anakuja kugundua kwamba makontena yamedondoka kwenye bahari na analiona kontena la Nico likiwa linaelea pale kwa sababu alikalili the way linaonekana. Anakuja kumpigia simu Nico. Nico anasema kwamba mwenyewe haelewi kinaendelea nini na kontena lao linaingiza maji. So Mia anakuja kupata wasiwasi kwamba kontena la Nico litakuja kuzama. Analishangaa kwa makini kabisa na anaona kontena hilo linazama mdogo mdogo kwenye bahari. Hilo ni kontena ambalo Nico alikuwepo ndani. Kontena la Mia lilikuwa bado linaelea juu kwa sababu yale matundu yalikuwa juu ya lile kontena, yangekuwa chini basi Mia pia angezama pale pale. Mia anapata uchungu sana na hisi amempoteza mume wake baada ya kushuhudia lile kontena likizama. Anachukua zawadi ya chocolate ambayo alipewa na mume wake, ilikuwa ni zawadi ya mwisho amepeana. Sasa baadaye anakuja kusanuka kwamba kontena lake pia limeanza kuingiza maji kwa sababu level ya maji ilifikia ile level ya yale matundu ambayo yalikuwa yamewekwa na wale madikteta baada ya kupigwa risasi kwenye hilo kontena. Sasa Mia anakuja kupata idea kwa sababu akikaa hivyo haya maji yataingia humo ndani na kontena litazama. So anapata sealing tape ambayo ilikuwepo hapo na alikuwa akitumia kuziba yale matundu, akijipa imani kwamba yatakuwa sawa, yani hili kontena halitozama baada ya kuziba na hizi tape. Kontena inazidi kutembea na inafika umbali mrefu sana. Kitu ambacho kinafuata ni Mia anapata uchungu, kwani mimba yake ilikuwa tayari imeshafikisha miezi sahihi ya kujifungua. Mvua kali pia inaanza kunyesha, kwa hiyo mambo yanakuwa ni magumu hapa. Mvua inanyesha, kontena linataka kuzama na Mia analia kwa uchungu kwa sababu alikuwa anatakiwa kujifungua. Sasa Mia anahangaika na anajifungua mtoto wa kiume. Umeona eh?
Kumbuka kwamba yupo ndani ya kontena, hakuna hewa safi, lakini pia mvua inanyesha, kwa hiyo mambo yanakuwa ni magumu. Mpaka muda huu hapo Mia hajapata chakula chochote kwa sababu hakuna sehemu ya kupata chakula. Anakuja kupata idea ya kukata hilo kontena baada ya kuona baadhi ya vifaa hapo ndani ili aweze kupata nafasi ya kuweza kuvua hata samaki akiwa juu ya kontena. Mia alitumia akili nyingi sana kwa sababu hii ni sehemu ambayo kichwa inatakiwa kiume ili uweze kusurvive wewe na mtoto wako. So anakuja kutumia kinyesi cha mtoto wake kama chambo ili aweze kuwanasa samaki, na kweli alifanikisha kuchukua baadhi ya samaki na kuwafanya kitoweo. Huyu mwanamke alikuwa kwenye maumivu makali sana kwa sababu alipokuwa akijaribu kukata hilo kontena aliweza pia kujichana, kwa hiyo alikuwa na jeraha kubwa sana hapo na lilikuwa linamuuma vibaya mno. Sasa baadaye anakuja kuhangaika na kuchukua simu kujaribu tena kumpigia Nico labda atakuwa hai, na kweli Mungu anamsaidia, anakuja kuongea na Nico. Nico anaweka wazi kwamba alikuwa yupo hai na ameshikiliwa bado na wale madikteta, hakuwepo kwenye ile kontena. Kwa hiyo hapa wanaongea na Mia anakuja kumwambia Nico kwamba nimejifungua, naomba upambane uje kumuona mwanao. Nico anapewa mzuka na anaahidi kwamba anakuja kumsaidia Mia na kuja kumuona mwanae pia, hivyo aendelee kukaa strong. Lakini bahati mbaya Mia anakuja kusikia marumbano na anakuja kusikia baadaye mlio wa risasi. Kwa hiyo anakuja kugundua kwamba labda Nico amepigwa risasi na amefariki, kwa sababu alikuwa akimuita pale na alikuwa haitiki. Mia anakuja kupoteza tumaini kwa sababu mtu pekee ambaye alikuwa anahisi atakuja kumsaidia anahisi atakuwa amepoteza maisha. Sasa mvua kubwa inaanza kunyesha muda huu hapo, kontena linaanza kuzama kwa sababu maji lilizidia lile kontena. Wakati huu hapa Mia anapata tabu sana kutokana na lile jeraha lake la mguuni kwa sababu lilikuwa linavuja damu, na kama unavyofahamu ukiwa kwenye maji kwenye kina kama hicho hapo kuna samaki hatari sana kama nyangumi. So nyangumi baada ya kusikia harufu ya damu akaanza kusogelea lile kontena na kumsumbua sana Mia. So ukiangalia kontena linataka kuzama, lakini pia kuna samaki kama nyangumi wanahangaika hapo. Wanataka kuwamaliza hawa watu wawili, mtoto pamoja na Mia. Sasa baadaye kontena inaonekana kuzidiwa nguvu na maji linazama. Umeona eh? Mia anahangaika na mtoto wake, lakini baadaye anakuja kumpoteza huyu mwanae kwenye maji. Na kitu ambacho kilikuja kumsaidia kwenye shida, wanasemaga Mungu pia yupo na wewe. So yule nyangumi baada ya kuwa anazunguka maeneo hayo hapo alianza kupiga kelele, na Mia kwa sababu alikuwa amempoteza mtoto wake yule nyangumi, kutokana na zile kelele mtoto aliona kama ni kero, so alianza kupiga kelele, yani alikuwa analia. So Mia alifahamu mtoto wake yuko maeneo gani baada ya nyangumi kumsaidia. Baadaye Mia anaonekana kukata tamaa kabisa, anamwimbia taratibu mwanaye wakiwa kwenye kijishikizo kidogo walichokipata baada ya kontena kuzama. Bahati nzuri Mia anaona ndege, na unafahamu ukiwa baharini kama upo kwenye sehemu ambayo ina umbali sana na nchi kavu, basi huwezi kuona viumbe kama hawa hapa. Lakini baada ya kuona ndege aliashiria kwamba kuna ufukwe ama kuna sehemu ambayo ni ya karibu wanaishi watu ama umefika nchi kavu. Mia anapata nguvu na anatumia kitovu cha mwanae kwa ajili ya kuita wale ndege na kitupa kwenye maji. Ndege wanakusanyikana pale katika hiyo sehemu kwa sababu wameona kuna kitoweo. Bahati nzuri kuna familia ilikuwa ni ya wavuvi ilikuwa katika maeneo hayo hapo. Wanakuja kusanuka baada ya kuona ndege wengi sana katika eneo moja la maji. Wanatazama kwa makini, wanaona kama kuna kijimzigo pale, so wanasogea kwa karibu. Wanakuja kugundua kwamba alikuwa ni mtoto, na wanajiuliza sasa, kama kuna mtoto, je, mama yake yuko wapi? Basi wanamsaidia yule mtoto, na kwenye kikapu wakaja kugundua kwamba kuna kamba ambayo imeshikilia kile kikapu, so mama wa huyo mtoto yupo chini ya maji. Wanakuja pia wanamkomboa, yani wanamuokoa, wanampandisha kwenye boti yao. Baadaye huyu Mia, bahati nzuri Mungu alimpa ujasiri na nguvu kwa sababu amepitia mengi sana, so alikuwa hai. Baada ya kufungua tu macho anakutana na mtoto mdogo ambaye alikuwa kwenye ile boti. So anakuja kugundua kwamba maybe amefika kwenye nchi ya Ireland kwa sababu huko ndo sehemu pekee ambapo watu wanaishi vizuri, kwa sababu angekuwa Uhispania mtoto asingekuwepo hapo, wale madikteta wangeshakuwa wamemuua muda mrefu. So ana smile na kuonyesha kwamba kuna nuru kwenye hili hapa. Baadaye Mia anakuja kupewa chakula na hawa watu ambao wamemsaidia na wanampa nguvu kwamba basi yuko sehemu salama, hatakiwi kujali. Kumbuka ni siku 28 ambazo Mia alikuwa baharini, matukio mengi sana alikuwa amekutana nayo hapo kama nilivyokuelezea mwanzo. Lakini pia kitu ambacho kilimuumiza ni kumpoteza mume wake Nico, kwa sababu mpaka muda huu alikuwa hana taarifa nzuri kwamba mume wake Nico yuko hai ama amefariki. Basi movie yetu inaishia hapa. So wewe kama ni mpenzi wa movie ama story kama hizi hapa, basi uitafute hii movie inaitwa Nowhere ya mwaka 2023. Mimi naitwa Lil CK, nitoe shoutouts kwa mwanangu Rango Beats kwa soundtrack kali sana ambayo unaisikia hapo. Usiache kusubscribe, kulike na kucomment kwenye video hii. Hivi ushawahi kuzama kwenye mapenzi na ukajihisi akili yako inaacha kufanya kazi vile ambavyo inapaswa kufanya? Basi sikiliza story ya huyu jamaa ambaye anaitwa Eddie. Hii ni movie ambayo inaitwa With All My Heartbeat. Sasa story inaanza hivi. Huyu jamaa ambaye anaitwa Eddie anaonekana na kula zake orodha kutoka kwa huyu mtoto mkali sana ambaye anafahamika kwa jina la Chloe. Sasa najua wengi mtazani huyu mtoto wa kike labda ni mpenzi wake, lakini hapana, sio mpenzi wake, kwa sababu asubuhi inafika jamaa anaamka na akili yake yote inawaza tukio la siku ya jana alipokuwa na huyu mtoto wa kike. Sasa huyu mtoto wa kike ni nani? Huyu binti anaitwa Chloe.
Sasa hapo unapomuona na marafiki zake wawili ambaye mmoja anaitwa Elena pamoja na mwingine ambaye anaitwa Brenda, na hapa alikuwa akielezea pia hiyo story ambayo amekutana nayo siku ya jana. Unaambiwa kwamba siku ya jana huyu mwanamke alikuwa anatakiwa kukutana na mpenzi wake ambaye walipanga kuonana kwa ajili ya weekend, lakini boyfriend wa huyu mwanamke huaga anazingua sana kwenye appointments, yani anazikatishaga katikati. Kwa mfano hii hapa, Chloe alienda sehemu ambayo alikubaliana ku